Yes, niko na Koba of course kwenye Friday Night Live ya EastAfricaTV na leo atatambulisha video yake mpya, na kwenye video hii of course yuko na Beka Fleva kwenye FNL. At the same time Brown Punch anatoa video yake ya tatu as a solo artist kwenye Friday Night Live leo, so stay tuned for that.
Yeah, man. Yeah.
Ya tatu eh? Yes, ya tatu of course officially ni ya tatu.
Yeah, official ni ya tatu.
DJ Sam on the 1 and 2 mpaka saa 5 kamili za usiku. Asante sana kwa comment yako via Instagram @SammySago, pia Twitter @EastAfricaTV. Kama ni Facebook unaangalia show ni kupitia facebook.com/eatv.tv. Kuna Bill Sepewis, Bill Sepenka.
Nipo hapa mzee wangu.
At the same time kaa tayari pia kwa ajili ya uso kwa uso, wasanii wakali wawili wanakutana uso kwa uso, tunawapa raundi tatu sekunde 30, kila mmoja anasema lake.
Eh. Kama wanachana, wanachanana au wana hivyo.
Hivyo. Bana, Koba karibu sana kwenye show bana.
Asante kaka, nashukuru sana.
Beka Fleva yupo kwenye hiyo kolabo na nimekwambia wewe ni miongoni mwa watu wenye bahati sana kwa sababu Beka Fleva naona kama anabidi aache sasa hivi kufanya kolabo.
Yeah. Kwa nini?
Ziko nyingi sana au?
Anafanya kolabo nyingi sana.
Ah, nikiingia YouTube nikitafuta Beka Fleva na
Lakini bado hajavunja rekodi ya Juma Nature.
Hajavunja rekodi ya Juma Nature.
Hajavunja rekodi ya Chidi Benz pia.
Hajavunja rekodi ya Chidi Benz.
Hajavunja rekodi ya Dully Sykes pia.
Ya Dully Sykes. Okay, kuna kufanya kolabo nyingi na kuna kufanya kolabo za hit song.
Okay.
Umeona bana eh? So unaweza kuwa umefanya kolabo nyingi lakini kwa sababu hazija hit watu hawazijui.
Zinakuwa ziko chimbo tu.
Lakini kuna wachache ambao wamefanya kolabo nyingi lakini zote ni hit song.
Ni hit yani.
Umeona eh? So mimi nadhani Nature na kina Chidi zilikuwa zina mahit sana. Za Beka Fleva.
Eh. Ah, we ingia YouTube hapa, andika Beka Fleva uone.
Eh bana, kwanza ulikutana vipi na huyo mshikaji?
Abeka ni mdogo wangu. Hivi kwanza umeshtukia kitu kimoja, hii yote Morogoro hii.
Watu wa Morogoro hao.
Kwa hiyo yote Morogoro hii.
Hadi wewe Morogoro? Ada.
Kwa hiyo hilo kwanza ni la kwanza, ni homeboys ambao tunafahamiana, lakini zaidi ya hapo pia mimi wakati na transform, najipanga kutransform kutoka katika mtindo niliokuwa nafanya zamani, sasa kuja kucop na vijana hawa ambao wanafanya sasa hivi, niliona nijipe muda kidogo wa kujifunza utamaduni wao, na wao pia pengine watajifunza kutoka kwangu na experience kadhaa.
Eh.
So nilipita pale Temeke kwa Mkubwa Fella kwa sababu ndio mtu alituunganisha ni.
Yeah.
Ya, kwa hiyo hivyo nikapita hapo nikakaa almost mwaka mmoja. So hapo nilipata muda wa kujifunza kuhusu wao, nikawajua vizuri, nikawa karibu nao, basi hivyo ndio tumefahamiana na Beka Fleva.
True that. Leo kwenye E-News alizungumza Beka Fleva akasema anafanya kolabo nyingi lakini amejitahidi na hafanyi kolabo za hovyo hovyo, so zote zina deserve airtime. Umeona bana?
Eh.
Wale mastaa hovyo hovyo.
Kumbe. Ndo. Kumbe ni hivyo.
Eh bana, kwa hiyo of course kolabo na Bonge la Nyau, si ndio eh? Kolabo nyingine na nani tena? Hebu nikumbushe. Mchukua maiki.
Ah, nyingi.
Zipo nyingi mzee, siwezi kuzikumbuka.
Nyingi.
Sema kimsingi, unajua kuna kufanya collab na Itoboe na Istoboe.
Bongo kabisa.
Lakini sio kwamba ni mbaya, sio kwamba ni wimbo mbaya, wimbo ni mzuri.
Eh.
Na nilikuwa nikifanya vile kwa sababu mimi nimejifikiria nilipotoka. Kwa hiyo nilikuwa nimefanya na wengi wachanga yani. Mtu mchanga kabisa ana ngoma hata moja, lakini anakuja na mikakati yake.
Eh.
Ana uongozi, wanaweza kufanya video, wakafanya nini, wakapromote wanaahidi, tunafanya, lakini mwisho wa siku haiendi, yani haitoboi.
Yeah.
Kwa hiyo inakuwa kwa hiyo hivyo ndio vitu ambavyo, lakini nadhani niliongea mwisho mwisho mwe.
Eh, bwana afu ila Samuel ujue bwana Bakari Katuti. Bakari Katuti Beka. Bwana unajua juzi bwana, juzi hili ni juzi bwana, unajua watu Mkubwa Fella amemkalia sana kooni mambo ya nyumba. Mkubwa kapaniki nini kabidi ya posti, japokuwa yeye katokea screenshot picha yake kaitoa online TV huko. Akaongea vitu vingi sana lakini Beka ni kama katetea hivi. Ai bwana, sema hii haya maneno marefu pia tamani kama yaseme hapa bwana.
Okay, labda subiri.
Eh.
I don't know. Kwani nyumba zile mlijengewa kwenye compound moja na mkasema kwa sababu mtaishi pale mtazipangisha.
Eh.
Kwani ile ishi imeishi yapi ya nyumba?
No, mi nadhani hatukuwahi kukaa tukasema kwamba nyumba zetu tutazipangisha. Kila mmoja yeye ana utaratibu wake. Nyumba kila mmoja ana nyumba yake. Yaani ubaya kwa kuwa mimi siishi kwenye nyumba yangu kule.
Anaishi nani pale sasa hivi?
Nadhani ni Malomboso ndio nyumba yake, na hata yeye pia aishi, kaweka sijui ni familia yake, ndugu zake nadhani wanaishi pale.
Ndio.
Kwa hiyo wengine wote sisi sijawahi kumuona mtu ambaye anaishi, lakini kila mtu anamiliki mwenyewe mjengo wake na anajua mwenyewe afanyaje.
Sasa ubaya watu wanaonaje hata mmeenda mmepiga picha nini?
Sasa ubaya yani nani kaenda kupiga picha?
Subiri, subiri.
Ah, no, endelea.
Unasema?
Yaani ubaya kwamba watu baadhi ya waandishi wanarudia maneno yale yale kwamba bwana nyumba ziko wapi, kwa sababu wanataka kutuona sisi tunaishi kwenye zile nyumba.
Eh.
Hicho kitu kinamuumiza Mkubwa Fella, kinamuumiza kwamba ina maana mimi bado mpaka leo naonekana ni mwatapeli madogo mpaka leo. Kwa hiyo kinamuuma mkubwa naye binadamu. Afu saizi mheshimiwa diwani.
Yeah.
Aliposti akaongea kwa ajili ya kuelewesha watu, kwa sababu tumekuwa tumeelewesha mara nyingi, lakini wengine hawaelewi, vichwa ngumu. Yaani kama mimi nimeongea mara nyingi sana kwamba nyumba jamani, kila mtu ana nyumba yake. Kuna siku itabidi nije sasa na hati ya nyumba hapa ili nionyeshe, ili watu
Ah, mzangu mkubwa.
Ukiamua kuiuza ile sehemu unaiuza sehemu yako pale.
wamwache hiyo kitu kama hicho, umeona eh? Ukiamua kuiuza unaiuza.
Okay.
Ah, mkubwa bwana, watu wamemtoa povu.
That's great then. Basi kama ndio hivyo ndio hivyo, tuachane na Fella kuhusu masuala ya nyumba, si
Yaani
Yeye tuachane naye.
ndio?
mambo ya nyumba yani yaishe yani, kwa sababu yanamuumiza.
Jambo kubwa alikuwa anawaandalia kesho yao,
Mwisho wa
Kweli
yani kivuli cha kesho.
siku unaweza karudia.
mkubwa mpaka anatoa mapovu. La. Sema Aslay hajamtaja, sio Aslay nyumba ana kwa hela poa. Hiyo tamtafuta mkubwa mwenyewe. Au Aslay naye kwenye compound na nyumba yake pale.
Kila mtu katika Yamoto Band ana nyumba zao
Mimi siyafahamu.
Au fahamu eh?
bana pale.
Aslay sidhani hajatajwa kwenye waraka.
Sifahamu.
Ah bwana, nyumba ziko ngapi pale? 4 au 5?
Kule kuna nyumba nyingi, kuna nyumba 4 ambazo zimejengwa hivi, kila mtu ana zile nyumba yani, na kuna nyumba Kayumba iko pembeni, na kuna nyumba za watu wengine huko kina meneja nani, yani kuna nyumba nyingi.
Kuna kayumba moja hapo. Ah, wajisaulisha.
Lakini watu wengine sasa, yani watu waangalie waongelee hizo kina Kayumba za nao, wanaongelea sana za Yamoto.
Kwa sababu ya moto alikuwa wa moto.
Walikuwa wa moto, si ndio?
Bana, tunaangalia video mbili muda huu.
Basi na nyumba za ya moto.
Tunaangalia video ya Koba pamoja na Beka Fleva. Naomba uchukue mic.
Ndio.
Tuko na Brown Punch pia kwenye Friday Night Live ya EastAfricaTV.
Chura.
Unaweza kutambulisha video. This is exclusive kwenye FNL muda huu.
Sitaki penzi lako beti mama, roho itaniuma sana, kuku wako manati hapana, jioni narudi bandani mama, maiskankala haya. Yeah, it's your boy Brown Punch hapa. Hii ni video yangu ya tatu official, imeleta kwenu mashabiki mnaopenda muziki mzuri, mko mnanisupport kila siku. Chura.
Yeah.
Lo, lo, lo. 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 Siwezi cheka ukicry, takupenda hadi mwisho nkidai. Baby you are mine, mkataba milele na sign. Unyuke pama design, wakuogope vipo pa mashine. Nishaingia line, nipumbaze nsitoke chumbani.
That's a six record.
Tushagandana, hey, tushaanza fanana kama katoto nadeka kwake, hey, pendo moto moto mipacha wake, oh yeah.
Na misi shangai mioro mioro tutawazika mkione boringo na ngai domboro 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 eh.
Ona mnavyojikanyaga kanyaga kanyaga bila sababu, mnateseka teseka kutamani tuachane, si tunawachura.
Yes! Hii ni Friday Night Live on EastAfricaTV. Yo, it's crazy. Umeona bana?
Yeah, man.
Convo ni kubwa humu ndani studio muda huu.
Sana sana.
Tunapiga story juu ya jinsi gani ambavyo
Mziki.
Brown Punch amebadilika kwenye game yake uimbaji.
Yeah.
Umeona bana?
Ndio.
Ana sound different lakini pia ana sound kama msanii ambaye anataka kitu sasa hivi kwenye muziki wake. Umeona bana, ngoma ifike mbali zaidi. At the same time Koba, nabidi nikupe hongera mwanangu.
Kabisa mzee wangu.
Nashukuru sana kaka. Asante.
Umeswitch, umeshaelewa?
Asante sana brother.
It takes time lakini umebadilika na kitu kina sound vizuri sasa hivi.
Nashukuru sana. Thank you very much brother.
Na sound kama vile ushajua sasa hivi kitu gani ambacho unakitaka kwenye muziki wako and you're going with it. Amekuja Inspector Harun leo kwenye FNL, amefanya trap.
Nashukuru sana brother.
Amefanya trap bwana.
Inspector Harun leo kaja na ngoma yake ya trap.
Babu.
Najua kesho nitapata comments nyingi sana Instagram, wewe mmembadilisha Inspector Harun, mambo gani hayo?
Leo babu namuingiza kwenye unyamwezi wa siku hizi. Babu ni mnyamwezi. Ila
Unatukanwa sana kama vile ulikuwa naye studio wakati unamwambia babu fanya trap. Kaleta video yake kafanya trap, sisi tumeitambulisha.
ndo kazi yetu hiyo.
Ushaelewa, lakini kesho kuna mtu atakufanya mambo ya kina nilia hayo Samu ndio sisi tuna mind sisi.
Watangazaji wenu hao wanataka mziki wa namna gani wa kibitozi bitozi.
Hii gani? Wanawapangia cha kuimba. Sijampangia Cha kuimba. Ma DJ wenu hao wanataka trap tu sasa hivi. Sama wanataka trap tu, wanapiga muziki wote mwanangu wewe. Anataka ngoma kali Sama kasema jamani.
Hata katika nyota tano za Dickson Msami anataka ngoma kali. Au vipi bwana?
Dickson Msami anataka ngoma kali.
Ndio.
Anataka video kali. Na kwenye video anataka mademu wakali. Ah, Dickson Msami bwana vipi bana? But anyway, umetazama video mpya ya Koba, naomba comment zako muda huu via IG, unaweza kumcheki pia ukampa support ya kazi zake. Instagram unatumia jina gani?
Koba MC TZ.
Koba MC TZ.
Yeah, pia iko YouTube at MC Koba TZ.
Brown
Mi kwa Instagram natumia Brown Punch.
Chuda.
Bas.
That's how we do it, yo. Hii ni Friday Night Live ya East Africa
Yeah, video ipo YouTube.
Beka naye yuko Instagram pia.
TV. Beka yuko Instagram kwa sababu hajatuletea picha ya nyumba na hati ya nyumba, ameenda kutaja IG yake. Mambo gani haya?
Bwana we.
Mimi pia napatikana Instagram Beka Fleva 1 1 kwa sababu ile ya kwanza wauni walilichezea kidogo.
One.
Wamenisahau mimi kwa sababu sikuja kwa sababu ya mimi, nimekuja kwa sababu ya hawa.
Shude.
Lakini hivyo kikubwa mziki wa bro uende unapatikana sasa hizi kwenye hivyo ni watu waende YouTube kuangalia chupa lake, lakini na chupa la mwanangu pia kaliangalie Mall Town tumekutana hapa.
Ndio.
That's how we do it, yo.
Hawa ni ndugu zangu kabisa.
Yes.
Yeah.
Hivi yale mambo ya umkoa mkoa yameisha sana sasa hivi Tanzania, tofauti na zamani eh?
Hamna mkoa mkoa, ukiuleta ukoa sana kuna wengine watakumind. Sisi tunasapotiana ni ndugu kweli kwa sababu sisi tumetoka Morogoro.
Eh, ndio naelewa.
Lakini ule undugu kuna watu wanaufanya huo.
Umkoa mkoa yani ule tumetoka
Huo mkoa mkoa bwana, yani umimi
Kwamba
Mwanza kwa hiyo.
huo umimi una matatizo fulani huo, umeona?
oh, Arusha si nini nini.
Sio mzuri huo. Kuna watu wanaotumia sana sio mzuri.
Yaani ndio kitu kikubwa ambacho Mwalimu Nyerere pia alikuwa amekipigania, alikikataa kabisa, na hata lengo lake la kuleta Kiswahili, tutumie Kiswahili, manake tusiwe na maukabila, tusiwe na matabaka ambayo yanahusiana na mitindo ya mtindo
Alikataa. Na matabaka na ndio.
Umkoa mkoa una matatizo gani watu kujisifu wanatoka Tanga na wanafanya hivi na
wowote. Aha, kujisifu
Mimi nimetoka
wanaroli
natoka sehemu fulani, hiyo sio dhambi.
New York.
Dhambi tu inakuja, dhambi inakuja tu kwamba huyu ni wa kwetu, yule kwa sababu sio wa kwetu basi ache nimfagilie huyu wa kwetu, yule ambaye sio wa kwetu hata akifanya kitu kizuri niachane naye.
na kujitenga
Hiyo ndio dhambi yenyewe.
Kuna mkoa wanajisifia, mimi siwataje lakini wanajijua. Lakini mwisho wa siku wako Dar es Salaam.
ni Mwanza, ni Arusha.
Ila mwisho wa siku wako Dar es Salaam vile vile. Yaani yeye jisifie huko au imbiwe kutokea huko kwa hapa town.
Oba. Kwa hiyo tulia.
Ukiwa Dar es Salaam tulia.
Ni wakina Fikiwa wana Yankila hao.
Kaa kwa kutulia Dar es Salaam.
Au ni wakina Jomakini? Au ni wakina Shishi Baby?
Wote tu bwana, mimi sipendi mambo ya mkoa mkoa hayo. Mimi Tanzania. Kwa sababu Mheshimiwa Rais anataka uzalendo, wewe mimi mkoa wangu.
Hivyo.
Si wa Tanzania wote bwana. Mimi sipendi kweli mambo ya mkoa mkoa.
Tanzania, yeah.
Na nitawataja wiki ijayo.
Hii ni Friday Night Live, we go for a short break. Muda huko sana mpisha DJ Sam on the 1 and 2 kaa tayari kwa ajili ya uso kwa uso, au sio? Yes man, leo kwenye uso kwa uso, it's crazy yo. But anyway, DJ Sam, let's go.
Yeah.